TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa TV yetu pendwa Rais TV, tunarudi upya katika kipindi chetu cha maswali na majibu pia na zawadi. Na leo, siku ya leo sawa na somo ya 5 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1444. Tumekuja, tuko barabara ya 23 hapa 0 ya 20 katika kipindi chetu cha maswali katika mtaa wa Buyenzi. Tunachotaka leo ni maswali tu, tunawauliza Waislamu, atakapoweza zawadi yake ipo. Na maswali ya leo si mengi sana, bali ni maswali mawili tu, atakayeweza zawadi yake anapata. Ni yapi hayo maswali? Maswali yetu ya leo ni maswali mawili. Swali la kwanza linazungumzaje? Swali la kwanza linasema hivi: je, nifuate vizuri. Je, nini maana ya swaumu? Swaumu maana yake, ndugu yangu Muislam nisikilize. Swaumu maana yake ni kujiziwia kula na kunywa na kujamiana mchana wa Ramadhani. Hiyo ndiyo maana ya swaumu. Lakini swali letu likoaje? Swali letu ni hivi: ni ipi maana sahihi, ni ipi maana haswa ya swaumu? Maana ya swaumu ni hii, majibu yake ni, maana yake ni mtu kujiziwia na maaswi, ili mtu awe katika kumcha Allah, ile takwa Allah, ni mtu kujiziwia na maaswi. Hiyo ndiyo jibu letu la leo ambalo tutafuta katika Waislamu wa hapa mtaa wa Buyenzi, barabara ya 23. Swali la pili ni Waislamu wote huwa tunaswali na hakuna swala bila tahara. Swali letu la pili ni linajengea katika tahara hapa. Tahara za swala, mtu kabla hujasali ili tahara ziko ngapi? Ni zipi tahara za swala, mtu kujitaharisha ziko ngapi? Majibu yake nayo si makubwa, hapana, bali tahara ya swala ziko mbili tu. Ya kwanza ni mtu kujitaharisha kiwiliwili. Kwanza mavazi yako masafi, mwili wako uwe msafi, sehemu utakaposalia pawe pasafi. Hiyo ni ya kwanza, ni mtu kujitaharisha kiwiliwili. Alafu ya pili ni mtu kujitaharisha kimoyo, kinafsi. Leo watu tumebubia sana katika tahara ya kiwiliwili, tukasahau tahara ya kimoyo. Pia hiyo tusisahau, ndiyo swali letu la pili. Karibu, karibu, karibu katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Unachoomba wewe ni nini mtazamaji? Usisahau kuweka like, comment na subscribe. Pia fikra yako ni muhimu katika jambo letu hili. Unaweza ukatuambia labda njooni mtembelee fasi fulani, tutafika insha Allah kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakaribishwa katika fikra yako, ingia kwenye comment na uweke fikra. Usisahau pia kulike na comment na kusubscribe. Uko pamoja na msimamizi wako Sheikh Abdul Karim pamoja na kameramani wetu Sheikh Habat Sauda. Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Vipi hali bwana Sheikh Salama?
Kheri, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, masha Allah. Hichi ni kipindi cha maswali na majibu Pia zawadi yako unapata ukiweza swali ambalo limeandaliwa na RAIS TV Nurul Islam. Kwanza jina langu Abdul Karim, na tunapenda kujua jina lako ndugu yangu.
Abdulaziz Hamid.
Masha Allah, Abduli, tumekutana. Allahu Akbar. Naam, swali letu la leo ni maswali madogo sana, bali tu ni maswali kuhusu dini yetu ya Uislamu. Swali letu la leo ni kuwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na sote na imani tumeswaumu. Nini maana ya swaumu? Swaumu maana yake ni mtu kujiziwia kula na kunywa na kujamiana. Kuna ile maana ya swaumu khaswa, kinyume na hii khaswa. Nini maana ya swaumu khaswa? Naam.
Maana ya swaumu tunajua kwanza kwa ukifupi ni amri na tunafata waliokuwa kabla yetu. Umeshasikia? Maana walituambia tufate waliokuwa kabla yetu. Umeshanisikia? Na maanisha swaumu tunafunga kwa kutokana ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na maswahaba waliokuwa kabla yetu walifatisha swaumu. Umeshanisikia? Naam. Kingine sijui, labda nimekosea aiza nimepatia.
Naam. Ilikuwa bado swali hujalifikia haswa. Nini maana ya saumu haswa? Ulikuwa umeisogelea sogelea, lakini bado kuna pointi fulani haujafikia maana ya saumu haswa. Naam.
Maana ya swaumu haswa, sisi tukifata ile aya inayozungumza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyama kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alakum tattakun, yani si tunamaanisha hivyo. Umeshanisikia? Ila ile haswa kama ile umeniuliza, kwa kweli shehe, hapo unaweza kuwa umeniangusha kidogo.
Tutafsirie ya ayyuhalladhina amanu. Naam.
Ya ayyuhalladhina amanu ina maana enyi waumini mnafaraziwa kufunga kama walivyofunga kabla yenu.
Hajamaliza hapo, malizia bado.
Enyi waumini mnafaraziwa kufunga kama walivyofunga
Kama kutiba ala alladhina
kabla yenu.
qablikum, bado la'alakum tattaqun.
La'allakum tattakun, kama walivyokuwa kabla yenu.
Bado.
Bado. Naam Sheikh. Kwa hiyo inabidi nikosolewe hapo.
Naam, insha Allah. Naam, insha Allah. Sheikh pia na Ustaz na tusaidie hapo kwenye hiyo, tusaidie kabisa. Naam.
Hapo ya ayyuhallazina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Toa salamu.
Wa alaikum salaam.
Hapo wanazungumzia ya ayyuhallazina amanu
Kutiba
kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Hapo ni pale kwenye Mwenyezi Mungu anasema nimewafarazishieni kufunga kama wa kabla yenu jinsi mlifarazishiwa kufunga kama jinsi wa kabla yenu waliofarazishiwa kufungwa. Maana yake ni hivi, enyi mlioamini mlifarazishiwa kufunga kama enyi mlioamini mlifarazishiwa kufunga kama alivyofarazishiwa wa kabla yenu, la'alakum tattakun. Hapo ndo inanichanganya kidogo.
Kwa sababu ushasikia hapo
Kuna mada hapo Sheikh.
la'allakum, yani hapo sasa, hapo ndo la'allakum tatakuna.
Hapo ndo sasa ndo tungali tunaomba msaada huyo.
Naam, insha Allah. Hata tuendelee katika swali la pili. Swali la pili linatuambia watu huwa tunasali na hamna swala bila tahara. Swala ni tahara, ni usafi. Sasa je, tahara ziko aina mbili.
Ni zipi?
Kuna ya kwanza ni kuna kuoga janaba, ya pili ni kutawaza kawaida pale unataka ushike swala.
Tunasema aina za tahara.
Aina za tahara.
Kwa sababu kweli kuna tahara ya kuoga janaba, tahara ya kushika udhu, tahara hizo. Sasa ziko mbili, hiyo ni mojawapo katika hizo mbili. Hiyo sasa ni zipi?
Ya kwanza ni nia kwanza, manuizi. Ya pili ndio kutenda sasa.
Nia unaweza ukaiweka, lakini nia haijaja tahara. Tahara ziko aina mbili, Sheikh wangu. Tusaidizane.
Hapo mimi sita kusaidia
hapo, atapiga hata moja hapo. Hapo mimi hapo ni wewe tu.
Naam, insha Allah mkitaka kupata majibu na imani mna simu insha Allah. Pakua katika YouTube, andika RAIS TV Nurul Islam ili upate kwa haraka. Unaweka kipindi utashuna viona insha Allah. Leo vitakuwa vimeshawekwa ndanimo na majibu sahihi utayapata. Na pia ukiyataka haswa, ipo darsa haswa ya Sheikh wetu mpendwa Sheikh Zuberi Idrisa, huwa anatoa darsa katika Rais TV, unashuna iona pale pale. Na shukrani Sheikh wangu, Allah alipe kila la khair. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tunaomba maswali mengine mtakuwa mkitupitishia ili tunafuatilia shehe maisha kipindi kingine.
Naam, assalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana Sheikh wangu, salama?
Salama.
Mmemkaje ndugu yangu?
Namshukuru Mungu.
Inshallah, naona unachapa kazi ndugu yangu.
Nachapa kazi. Si unajua bila kazi au faulu yani.
Naam, kazi inaendelea vizuri Sheikh?
Inaendelea vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu kabisa.
Masha Allah, shukran kabisa. Hichi ni kipindi cha maswali na majibu mtaani, na leo tulikuja kuwatembelea hapa barabara ya 23 ili tuweze kuzungumza na nyinyi Waislamu. Mimi jina langu Abdul Karim, sijui ndugu yangu naitwa nani?
Na mimi naitwa Abdul Karim.
Masha Allah, tumekutana ndugu yangu kabisa Abdul Karim kwa Abdul Karim. Naam, insha Allah. Sasa tulikuwa tuna maswali kidogo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maswali kuhusu dini yetu, ila ukiweza kuna ile zawadi imeandaliwa na TV yetu ya Rais TV. Na maswali yenyewe ni haya. Swali la kwanza, nina imani ndugu yangu umeswaumu.
Nimeswaumu.
Naam, insha Allah, kama sote tumeswaumu, Allah Ta'ala tukubalie swaumu zetu, Allahumma amin. Swali letu ni kuwa swaumu maana yake nini? Kwanza tunajua kiujumla tunajua kuwa swaumu maana yake ni mtu kujizuia kula na kunywa na kujamiana. Hiyo ndio maana ya swaumu haraka haraka. Lakini kuna ile maana ya swaumu haswa ndio ambayo tunayohitaji tusaidize ndugu yetu Muislamu. Nini maana swaumu haswa?
La. Labda hapo mimi wa kudanganya. Najua maana ya swaumu haswa, yani maana yake tuweze kuacha vitu wenye tulikuwa tunafanya, tujiweze kujikumbusha, tuelekee kwenye maneno ya Mungu yameweza kuongea. Yaani ni mwezi wa kujifundisha, kurudia kwenye dini yani. Yaani kama ulikuwa unafanya maasi, angalia Kristo ajikumbusha uweze kuelekea kuwa sawa. Yaani kama entraînement mwezi Ramadhani, kwa sababu uweze kujirudia, usirudia kufanya vile vitu wenye ulikuwa unafanya. Yaani kama ulikuwa unafanya maasi kabla Ramadhani, kumbana na Ramadhani uweze kuangalia Kristo utajishika, na Ramadhani kama itaisha, uweze kuendelea ubakilie kwa Mungu vile vile.
Naam, insha Allah. Shukrani Sheikh wetu. Tunaingia katika swali la pili. Swali letu la pili linazungumza hivi: watu huwa tuna swali na swala inaambatana na tahara. Hakuna swala bila tahara. Sasa tahara ziko aina mbili. Ziko aina mbili, yani mizizi ya tahara iko aina mbili. Tungependa usaidize insha Allah. Tahara.
Tahara hapo mimi kweli sijakupata yani kabisa.
Usafi wa swala uko aina mbili. Naam.
Aina mbili. Usafi wa swala yani naweza kuongelea kiufupi, yani unaweza kama Ijumaa wanakuambia kwenda kuswali napaswa kwanza uoge. Uoge, ukishaoga utawaza ushike uzu afu uende msikitini.
Naam, hiyo ni tahara moja. Ya pili,
La, labda unasema kwa nimesahau kidogo, yani naona ni hiyo ndio najua kwenye.
jitahidi shekhe wangu, unaniangusha Abdul Karimu. Hilo tu moja ndo linabaki, ukiliweza zawadi yako unapewa insha Allah.
Labda ya pili yani sijui naweza nakwambia yani sijui labda nywele sijui labda hivyo nini.
Ushatwambia tahara ya kwanza ya kujisafisha kimwiliwili, sivyo? Sasa kuna ile tahara ya pili.
Kwa kweli hiyo inanishinda kabisa yani. Hiyo nasahau, sikumbuki.
Na kuibia kasiri, tahara ya kwanza iko sawa na jibu lako la kwanza, yani ile jibu la kwanza la somo inaambatana kidogo. Jitahidi sasa tusikie
La. Sijapatia kabisa, sijapatia.
lengo ya somo imesema ni nini, alafu
Lengo la swaumu yani kufunga kwa sababu ucha Mungu, yani tu
na hiyo swala sasa,
ni ucha Mungu vile vile. Usafi wa swala wa ucha Mungu, usafi wa mwili.
usafi ya kwanza, wa pili,
Usafi wa mwili,
ukijifikiri jibu la kwanza mtu
usafi wa dini yani, au
bado kidogo tu shekh, usafi wa nini?
usafi wa roho.
Naam, takbir. Mashaallah, ndugu yangu Abdul Karim hajaniangusha. Mashaallah. Shukrani shekhe wetu, maswali uliyaweza na uliyaweka vizuri, Allah kulipe kila la kheri. Kama jinsi Rais TV imeandaa, kuna zawadi kidogo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo imeandaliwa Rais TV Nurul Islam. Hii ni zawadi yako shekhe kwa kuweza maswali yako. Pia tungeomba atizame, chunguza, labda uone imo kabisa. Imo.
Imo kabisa inshallah, inshallah
Naam, inshallah. Shukran. Unaweza ukawaambia watizamaji wetu waje.
kabisa. Yani bwana, mimi zawadi nimepata kweli inshallah, nashukuru Mungu. Zawadi ipo yenyewe kabisa. Wanakuambia hata zawadi ni chochote. Chochote utakumbana nacho itabidi ushukuru Mungu.
Ndio kabisa. Na wapenzi watazamaji wetu wa Rais TV, unaweza ukawashauri nini?
Naweza nikawashauri yani tufuate maneno ya ambayo yenye yanasemeka mkitabu, yani tufuate dini yani. Na ndio naweza nikawashauri. Tufuate dini, tusikie maneno yenye ambayo yenye yanakuwa yanaongeleka kwenye Qur'ani. Tufuatilie yani, tusipinge hata kimoja kwa sababu tukipinga ndio tunakosea.
Shukran ndugu yetu.
Haya inshallah.
Usisahau kuingia katika Rais TV Nurul Islam kwenye YouTube ili uweze kufuatilia kipindi jinsi kilivyokuwa inshallah. Itakuwa jambo la kheri. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani Sheikh wetu.
Haya inshallah.
Allah kulipe kila la kheri.
Amina.
Naam, inshallah tunaendelea. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, jina langu Abdul Karim, sijui jina lako ndugu yangu.
Kwa majina yangu naitwa John.
Naam, hichi ni kipindi cha maswali na majibu mitaani, utapoweza zawadi ipo. Na swali letu la kwanza tunauliza, je, nini maana ya swaumu khaswa? Tunajua swaumu ni kujizuia kula na kunywa na kujamiana, lakini kuna ile maana ya swaumu khaswa ndio tunahitaji. Naam.
Saumu ni kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ndio.
Shukran. Swali letu la kwanza amepatia ndugu yetu Muislam. Swali la pili ni kuwa katika swala kuna ile tahara, usafi. Katika tahara ndio utapata usafi kwanza. Mtu unajisafisha mavazi yako, unafanya usafi wa mwili wako. Kuna ile usafi wa pili. Naam, ni upi?
Kuacha zambi. Yaani unaacha zambi. Yaani ujiweke karibu na Mwenyezi Mungu, uache zambi juu ujisogeze karibu yake juu Mungu naye anapenda mtu mwenye yuko safi.
Naam, insha Allah. Swali letu alipatia usafi wa pili ni mtu kusafisha moyo wake, kuacha dhambi. Allah kulipe kila la khairi, Sheikh wangu. Masha Allah, zawadi yako kama kawaida, zawadi ipo iliyoandaliwa na Rais TV Nurul Islam ipo, ndugu yetu amepatia na zawadi yake anaipata. Sheikh wangu, hiyo ni zawadi yako kwa majibu yako.
Ya, nashukuru sana, sikuwa nategemea kama kitu cha hivi kinaweza kikatokea, na ningependa muendelee na kufanyizia na wengine nao.
Naam, unaweza ukawaambia nini watazamaji wetu wa RAIS TV Nurul Islam?
Ya, ningependa tu na wao wapende kuisogelea karibu na kufuatilia vitu ambavyo vinapitika ndani ya hii shene yenu.
Naam, insha Allah. Allah kulipe kila la kheri ndugu yangu na akufungulie katika milango ya riziki. Na imani zawadi ungehakikisha kwanza kama ipo, ili labda usiseme ni karatasi. Naam.
Asante sana.
Ipo.
Ndio.
Naam, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, shukran. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu Abdul Karim, sijui unaitwa nani ndugu yangu?
Ndikumana Jimmy.
Naam, insha Allah. Tuko ndani ya kipindi cha maswali na majibu. Ukiweza pia zawadi unapewa, imeandaliwa na RAIS TV Nurul Islam. Na tulikuwa na maswali mawili tu kwa siku ya leo, machache kabisa. Ukiyaweza zawadi yako unapewa. Na swali letu la kwanza ni kuwa nini maana ya swaumu khaswa? Maana ya swaumu khaswa. Kwa watu tunajua swaumu ni kujizuia kula na kunywa na kujamiana. Kuna maana ya swaumu khaswa, nini maana yake?
Maana somo haswa kivyangu mimi naona ni ucha Mungu.
Naam, insha Allah ni ucha Mungu ndugu yetu alipatia. Tunaingia katika swali letu la pili ambalo linasema usafi, swala haikubaliwi bila usafi. Sasa ile tahara ya swala, tunajua kuna tahara ya kujisafisha kwenye mwili, nguo utakaposalia. Sasa tahara, swali liko hapa, tahara ya pili ni ipi? Tahara ya kwanza ni kujisafisha kwenye mwili, tahara ya pili ni ipi?
Twahara sijakuelewa vizuri hapo.
Usafi wa pili. Naam.
Ni usafi wa roho.
Naam, insha Allah. Allah takbir, Allah akbar. Ndugu yetu amepatia maswali yetu ya leo mawili, pia bila kusahau zawadi yake imeandaliwa na RAIS TV Nurul Islam. Imeandalia zawadi kwa kila atakayepatia maswali haya. Sheikh, zawadi yako hii ndugu yangu.
Shukrani, nashukuru sana.
Naam, tungependa utizame uhakikishe labda isiwe ni karatasi tu.
Na uhakika imo ndani.
Ndio unatizama unahakikishia watazamaji.
Nashukuru sana.
Fungua Sheikh.
Nimejaliwa kupata zawadi gisi ilivyo yote naishukuru.
Naam, ipo. Naam.
Nimeipata kwa kweli, alhamdulillah, nashukuru. Naona siku ya leo inanipita vizuri sana. Nashukuru tena kwa hii TV Nuru Islam, RAIS TV Nuru Islam.
Rais. Naam, insha Allah. Unaweza kuwaambia nini watazamaji wetu katika RAIS TV?
Naweza nikawaambia ni naona ni kuwa wanafuata mawaidha, wanasikiliza yenye anatoka katika hii RAIS TV, ili tupate kuelimisha na kuelimishana.
Naam.
Haya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, tunaendelea insha Allah. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Naam, insha Allah, jina langu Abdul Karim, sijui ndugu zangu mnaitwa nani?
Ya, mimi jina langu ni Ramadhan.
Mimi na Juma Saleh.
Naam, insha Allah. Leo tuko na ndugu zetu hapa katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Atakayeweza zawadi yake ipo. Tuna maswali mawili tu kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyaweza zawadi unapata. Swali letu la kwanza linasema hivi: swaumu tunajua maana yake. Maana ya swaumu ni mtu kujizuia kula, kunywa na kujamiana mchana wa Ramadhani. Lakini kuna ile maana ya swaumu khaswa. Nini maana ya swaumu khaswa? Naam.
Swaumu haswa ni kujifunga kila kitu kibaya, so kula kunywa tu, kuongea maneno mabaya, kumteta mwenzako.
Naam.
Yani maana yake yako mengi, yani unapaswa ujifunge mabaya yote yani. So kula kunywa yako mengi yani. Na kumdhulumu mtu haki yake.
Naam, masha Allah. Ndugu yetu kapatia swali letu la kwanza, Allah kulipe kila la kheri.
Amina.
Swali la pili linazungumza hivi.
Zawadi ya kwanza nishaipata.
Ni mpaka mawili tu, ukishamaliza zawadi unapata.
Inshallah.
Swali la pili ni kuwa hakuna swala bila tahara, bila usafi.
Naam.
Swala ni usafi.
Sasa swali letu linakuja, usafi uko aina ngapi? Kwanza mimi nawaibia siri, usafi uko aina mbili. Aina mbili zipi sasa?
Mbili. Ya kwanza usafi wa mwili.
Ndio.
Hiyo umekubali hiyo?
Nimekubali kabisa, umepatia ndugu yangu.
Ya pili, usafi wa moyo.
Naam, takbir. Masha Allah. Ndugu naam, insha Allah. Naam, insha Allah. Ndugu zetu walipambana wakasaidizana katika maswali yetu ya leo na zawadi yao hii hapa insha Allah.
Tujalia tumeweza kufaulu.
Naam, mtachangia insha Allah.
Shukrani.
Naam, insha Allah. Mngepata tuhakikisha kwanza ni karatasi au ndio?
Inaweza kuwa hata ikiwa karatasi tunashukuru, hamna shida.
Kiroro. Kiroro. Zawadi ni chochote Sheikh.
Juu zawadi ni chochote, yani maana yake ukiwa na roho nyepesi utapenda kilichokuwa humu ndani.
Naam. Zawadi
Ndio insha Allah. Ni kitu gani mnaweza mkaambia watazamaji wa RAIS TV?
kama kitu tunaweza tukawaambia hapa, kwa tuko katika mafunzoni.
Naam.
Kuna wenye walikuwa hawajui ya mambo, lakini hivi wenye wako karibu walifika wanafahamu ya ndio hivyo.
Wanafahamu.
Kumbe sasa tujihimize kama dini yetu inatufunza kawaida, dini yetu kwanza inatuomba ni usafi kwanza. Ndio usafi wa mwili ndio hivyo na wa nafsi.
Na kukumbushana pia nafsi na kukumbushana.
Basi alhamdulillah ala kuli hali ni kumshukuru Allah.
Naam, insha Allah.
Naam.
Haya, asalamu alaykum warahmatullah. Allah alipe kila la khairi ndugu. Mkitaka kuvipata ni RAIS TV kwenye YouTube, RAIS TV Nurul Islam mnavipata. Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani ndugu yetu. Naam. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kazi inaendeleaje?
Namshukuru Allah.
Mashallah, naona kazi inaendelea, alhamdulillahi rabbil alamin. Tulikuwa na maswali tu ya kidini kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, maswali machache sana. Na swali letu bila kawia, swali letu la kwanza ambalo tuko nalo kwa siku ya leo, tunajua maana swaumu ni mtu kujizuia kula na kunywa, pia na kujamiana mchana wa Ramadhani. Sasa swali letu liko hivi, nini maana ya swaumu hasa?
Maana ya saumu ni ucha Mungu.
Maana swaumu?
Ucha Mungu.
Naam, insha Allah. Pia tulikuwa na swali la pili. Swali letu la pili ni kuhusu swala.
Ndiyo.
Swala ikubali bila tahara. Sasa tahara ziko aina mbili.
Ndiyo.
Tahara ya kwanza tunajua ni tahara ya mwili. Je, tahara ya pili ni ipi?
Safisha nafsi.
Naam, insha Allah. Takbir. Ndugu yetu Muislamu alhamdulillah amepatia maswali yetu ya leo, pia na zawadi yake ipo. Zawadi yake maalumu insha Allah imeandaliwa hii hapa. Naam, tungependa ashike zawadi yake, pia angehakikisha isiwe karatasi tu hivyo. Naam.
Mashallah, nimeipo.
Naam, insha Allah. Wapenzi watazamaji wanataka kutambua jina.
Jina langu mimi naitwa Hamisi bin Salum Swaleh.
Naam, insha Allah ni mzee wetu huyo, Allah amlipe kila la khairi. Tungependa washauri kidogo watazamaji wa RAIS TV.
Naam. Mwenyezi Mungu awape nguvu na afya, kazi yenu iende vizuri inshallah.
Haya, insha Allah, shukran. Karibu katika kipindi chetu cha maswali na majibu, na zawadi unapata insha Allah. Naam, insha Allah. Haya, asalamu alaikum. Naam, ndugu yangu Muislamu, na hapa ndipo mwisho wa kipindi chetu cha maswali na majibu. Zawadi zetu za leo zimeishia hapa kwa ndugu zetu Waislamu. Endelea kutufuatilia RAIS TV Nurul Islam ili uweze kupata mengi zaidi. Na ukihitaji darsa ya maswali yetu, ingia hapa kwenye RAIS TV, utamkuta Sheikh wetu kipenzi Sheikh Zubair Idrisa ametoa darsa ya maswali haya ili uweze kuelimika zaidi na zaidi. Shukrani kabisa utufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Allah kulipe kila la kheri. Wa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.